Kwa Mola wetu, tofauti na watu wenye kuketi sehemu mbaya. Hata polisi pia, kuna polisi zingine watu hushikwa ikiwa hawana sababu ya kutoa, wanaenda kunena kule kwamba tumemshika ameketi sehemu mbaya, hadi kuna sehemu mbaya. Kwa hivyo na sisi kama hatutotia akilini, lakini kwa Mungu kuna sehemu nzuri na sehemu mbaya. Kwa hivyo vijana, watu wazima, wanawake, wanaume wakiketi sehemu takatifu, sehemu tukufu, na wao hupata mambo matukufu, mambo mema. Wakiketi sehemu mbaya ama area mbaya, hupata mabaya. Alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina tauzuhum azza, kwani wewe huna akili, huelewi kwamba tumewatuma hawa mashetani kwa wale wenye kukanyusha neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, huwatingisha kuwatingisha, yani huwaharakisha vibaya, negative way, yani huwapeka ndia mbaya. Ndio utamwona mtu aweza kumuua mwendani wake bila kujali, aweza kumjepea bila kujali, aweza kuzini bila kujali, aweza kunena urongo hata hajali, kwa sababu wametawaliwa na shetani na hawahudhurii sehemu takatifu kama hizi au sehemu za kheri. Mada yetu ya nyuma tulokoma kabla ya kuendelea na hijra, kwa sababu tulikubaliana na Ustadh Sheikh Yusuf kwamba tuendelee na hijra. Tukamaliza hijra wiki iliyopita, alhamdulillah. Leo tutarudia mada yetu ya ayuhal walad, ewe kijana, kitabu kikubwa kimaana yake, lakini kitabu kidogo kikiona kama Risalatu Aljamia, Risalatu Aljamia. Na kitabu chenyewe kikiona wewe utanena labda ni karatasi 7 ama 6 ama pengine 5 kama, lakini mambo yake yaliyoko ndani makubwa. Na tulizungumza kuanzia siku ya kwanza, huyu ni mwanafunzi alohitimu alotoka jamia ya Al-Imam Al-Ghazali, jamia ya watu watukufu, watu watakatifu, lakini akaona hayatosheka, akamwambia shekhe lake, si kwamba ati ni kijana mdogo, akamwambia nataka wasia. Ndio yale maneno nukta baada ya nukta, ni wasia wa shekhe, wasia wa daktari kumuhusia mgonjwa ama kuhusia mwanafunzi wake. Tukakoma kwamba mwanadamu ana hiswa ya ibada, lazima mwanadamu awe na ibada, na hapa alipoambiwa tuendelee katika pale tulipokomea. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini au sikumuumba jini yoyote wala mwanadamu yoyote ila wawe wanyenyekevu, ila wawe watumwa kwangu mimi, au ila mwisho wao wataninyenyekea, watake wasitake. Sasa yao manake tumepewa kibri, tumepewa na nguvu kidogo, tumepewa akili, tunafanya vile tutakavyo, lakini akhiru zaman wanazuoni wengine nena ile lamu ni ya ghaya, yani mwisho wao wataninyenyekea, watakubali udhaifu wote. Lakini uzuri tukifasiri hivi hivyo, sikuumba majini na wanadamu ila wawe watumwa wangu, wawe wenye kuniabudu, wawe wenye kunitii. Wanazuoni wengine wamefasiri wawe wanijue, yani mimi nani. Hizo ndo tafsiri za Ahlu Sunna wal Jamaa. Mwenye kunena kwamba sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo, hii si tafsiri yetu, si ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Hiyo ni ya zipote zingine, lakini yetu ni hiyo, ila waninyenyekee ama mwisho wao watanyenyekea. Hizi ni tafsiri za Ahlu Sunna wal Jamaa, haswa watu wa tasawuf, watu wa tarika. Si kwamba katika mainternet yale tuyapatayo yote na sisi tutayatumia. Sisi tuna sanadi yetu na riwaya zetu. Sasa Mola atuambia kwamba sikumuumba mwanadamu yoyote wala jini yoyote isipokuwa awe mnyenyekevu kwangu, awe mnyenyekevu, na lazima hilo la unyenyekevu kila mmoja atakuwa nalo. Ndio tumepata kuzungumza masala ya ibada. Imam Ghazali alikuwa amezungumza masala ya lazima mwanadamu awe na sehemu ya ibada kila analolifanya. Kwa mfano hapa ninapozungumza mimi niko kwenye ibada, na wewe unaosikiza uko kwenye ibada, na ambaye amenyamaa pia aweko katika ibada. Ibada ni sampuli gani? Ama ibada ni nini? Ibada Ibada kwa aini ni unyenyekevu, wal khudu' wa tadhallul ni kunyenyekea na kuidhalilisha mbele ya yule ambaye wamwabudu ama ambaye wataka kumsikiza. Sasa ibada, watu wengi hufikiria pengine ibada ni swala, ni hija na mfano wake, lakini ibada ni hatua zako zote, uko kwenye ibada au uko kwenye maasi. Kila unalolifanya ima ni ibada ama ni maasi. Tutaanza na ibada ambazo tumeshiriwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala za muamalat, kuamiliana na watu. Angaliani siri ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ibada ya tawadhu. Ibada ya tawadhu ndio imekosekana kabisa, kwa sababu haieleweki kwamba ni ibada. Tawadhu ni kunyenyekea, sio kujidhalilisha kwa mwanadamu, lakini kunyenyekea, yaani ujiweke chini kwa kiasi cha kwa kuwa Mola ayue huwa amejiweka chini kwa waja wake, mbali na kujiweka chini kwake yeye. Tumeambiwa kuna mambo ambayo yatawatia watu motoni yaitwa ujubi. Ujubi ni kujiona wewe umekamilika, asokuwa wewe ana upungufu yoyote. Yoyote asokuwa wewe ana upungufu, yani wewe ndio umekamilika. Na hii ndio hatari ambayo iko katika mujtamaa wetu. Sasa hii ni ibada. Ukiwa na tawadhu ni ibada, ukiwa na ujubi ni maasi. Yaani ukiona wewe, ukimwona mdogo wako kama alivyotuambia Imam Ghazali, wanena huyu ana madhambi, mimi nina madhambi mingi. Ukimwona mkubwa wako unena huyu ana ibada nyingi ameifanya, mimi sina ibada niliyoifanya mpaka sasa, yeye amenishinda. Hapo ndo waitwa mtawadhi. Ukiwa na sifa hiyo, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua kwa daraja. Kwa hivyo hii yaitwa ibada ya moyo, ibada ya moyo. Yaani usiwe na itikadi kwamba wewe ni bora. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man tawadha rafa'ahu Allah, mwenye kunyenyekea, mwenye kuwa na unyenyekevu, Mola humnyanyua, humuinua, humtukuza. Wa man tajabbara kasamahu Allah, mwenye kujiona yeye ni jabari, yani yeye aweza kufanya lile atakalo, basi Mola humvunda vunda ama humaliza maliza kidogo kidogo. Kasamahu Allah. Hiyo ni ibada yaitwa ibada kalbia, ibada ya moyo. Kwa hivyo wewe kila wakati jione wendani wako wako wewe lako, wakiwa wakubwa wana ibada nyingi, wakiwa watoto hawana madhambi mengi. Hicho ndio kipimo cha kwanza. Kisha kuna ibada ya kufikiria. Hapa tumeketi msikitini, kuna wengine wako barazani, wengine wako uchochoroni, wengine wako pwani, wengine wako Mkunguni. Kila mmoja ima uko kwenye ibada ama uko kwenye maasi. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, alladhina yadhkuruna Allah, wale ambao wamkumbuka Mola, yani wamfikiria Mola kila wakati, wamfikiria Mola wao qiyaman, wakiwa wamesimama, wa qu'udan, wakiwa wameketi, wa ala junubihim, wakiwa wameinyosha, kisha wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, kisha wakawa na fikra, e Mola, wewe umeumba mbingu na ardhi, rabbana ma khalaqta hadha batila, e Mola, ukuziumba hizi kwa upuuzi, kwa sadfa, ni kwa bahati tu? Hapana. Rabbana faqina adhaban nar, ewe Mola tuepushie na adhabu hii ya moto. Moto upi? Pengine tutafikiria moto ni ule ambao huwashwa. Moto kuna sampuli nyingi. Kuna moto huu tulionao leo, ndugu zetu Palestini huuawa ovyo, yani ukiangalia mambo hayaingia akilini, hayaingia akilini kibinadamu, hata si kidini. Yaani sisi wadhani tuna viongozi wa serikali wa Kiislamu, tuna viongozi wa Kiarabu, tuna viongozi wa Kiafrika, ni sawa Waislamu wasio Waislamu, lakini ni viongozi. Kisha wawe wako tayari kumwona kijana kitoto kuuawa, mwanamke kuuawa, mzee kuuawa ambaye hana hatia, kisha na watu wamenyamaa kimya. Kwa kipimo ni moto, moto mkubwa waitwa moto. Hata kwenye ndoto ukiota mtu moto mwingie nyumbani kwake ni fitna kwenye ndoto. Sasa moto hunu watu wasiuchukulie tu kwamba ni hofu siku ya Kiyama, pengine utatupata hunu moto ulioko duniani, rabbana fakina adhaban nar. Kwa hivyo wenye ibada ya kumfikiria Mungu, Mwenyezi Mungu huepushia na moto hunu wa duniani na wa akhera. Yaani hizi balaa ya dhiki, tafshani, hizo stress ambazo kwamba za nini, wewe keti ufikirie Mola, uidhalilishe kwake yeye, uonyeshe unyonge wako kwamba mimi ya Rabbi na udhaifu mwingi. Hiyo ni ibada ya pili. Ya kwanza tumenena ni Ibada ya kunyenyekea, ya unyenyekevu. Ibada ya pili ni ibada ya kumfikiria Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hizi ni kubwa zaidi kuliko haya tunayoyataja mengine ya baadaye, ingawa hatuyatia akilini. Haya, kuna ibada ya muamala, kuamiliana na watu ni ibada pia. Yaani ukifanya biashara na mtu uwe mkweli, yale zile action ndo zaambiwa ni ibada. Mathalan, umekubaliana na mtu kumfanyia kazi saa 3 ama saa 2 mpaka saa 10 usiku, utimize ahadi, uwe mkweli, uko katika ibada. Wafanya ni biashara ama wafanya ni muamala, umeamiliana na mtu, lakini uko kwenye ibada. Angalia Sayyidatina ule mamake Sayyidina Musa alayhi salam, alikwenda kumnyonyesha, alimnyonyesha mtoto wake wa kumzaa bila Firauni kujua, na thawabu kaupata na ujira pia kupata. Yani turdi waladaha wa ta'khudhu ajraha, kumnyonyesha kijana chake na utukua malipo yake ni ibada. Kwa hivyo mama anapomnyonyesha kijana chake pia, mfanyikazi, fundi akiwa hujenga, baharia kwenda kutoma samaki, akiwa hufanya yale aliyomwambia Mola, atakuwa katika ibada. Akifanya unafiki na ubaranganya na khiana, atakuwa katika maasi. Kwa hivyo tuelewe, kila unalolifanya, kila unalolifikiria, kila unalolipanga, ima ni ibada ama ni maasi, lolote, ili tuwe na hii picha tupate kubadilika, sababu tusinene hata mimi nimnyang'anye huyo kitu chake, nimsingizie ule, nimpige ule, nimuue ule, kisha ndio kuswali, itakuwa ibada ile ya asili umeiacha. Na ndio hii aya, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tumenena tafsiri yake ni sikumuumba jini yoyote wala mwanadamu yoyote isipokuwa awe mnyenyekevu kwangu, isipokuwa mwisho wake atakuwa mnyenyekevu. Sasa akifanya mnyenyekevu mapema akamwabudu Mola wake, hewallah. Akichelewa itakuwa bahati mbaya, kwa sababu wakati fulani utaambiwa alana wakad asaita, hivi sasa ati ndio waamini, ushakuwa mtu mzima, ushakuwa mzee, huwezi tena kwenda kuiba, huwezi tena kwenda kuiba maembe, huwezi tena kwenda kuiba nazi za watu, huwezi tena kwenda kufanya maasi kadhaa na kadhaa. Alana wakad asaita min qabl, mbona mwanzo uliasi kukuwa na ibada, kufanya ibada. Kwa hivyo lengo letu sisi wanadamu lazima tuwe na lengo. Lengo letu ama target yetu ni sisi tuisafishe katika kumtumikia Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani katika kumdhalilikia Mola. Na tuanze tena kuhesabu, tumeenda kuna ibada ya tawadhu, ni ibada, kinyume chake ni kiburi. Ukijiona wewe ni bora kuliko fulani, yani siku zote, siku yoyote ukiona mimi ni bora kuliko fulani, basi wewe maasi umefanya, kwa sababu umefanya kiburi, umeacha tawadhu. Kuna ibada ya pili tumenena ni ibada ya fikra, yani kumfikiria Mola kwa njia nzuri. Ibada nyingine ni muamala, kuamiliana na watu. Zote ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kuamiliana na watu kwa ukweli. Kuna hadithi hasa Bwana Mtume atuambia wenye kufanya biashara ama wenye kuamiliana, fasaddaqa burika lahuma, wakanena kweli wakawa na transparent, yani shafafia, basi Mola huwabarikia. Biashara ndogo tu Mola akakubarikia ikawa kubwa zaidi. Na wenye kuamiliana fakadhaba, wakaapishana tena ya urongo, maamiliano ya kweli ya urongo, basi Mwenyezi Mungu huwaondoshea baraka ndani yake. Kwa hivyo tulielewe, wama dhalamnahum walakinna anfusahum kanu yadhlimun. Tusione maisha yamekuwa magumu, maisha tabu, dhiki, hatupendani, tukamlaumu Mungu kwamba watudhalilisha. Hapana, ni sisi hatukukubali unyonge, hatukukubali udhalilifu kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndio ibada hii ambayo inajulikana na watu wengi, ya nne, nayo ni hii ya kuswali, kufunga na kufanya mengine. Na ibada hizi zaita energy, zaita power, zaita nguvu katika mwili. Zile kule zaita energy yake tofauti na hizi nazo zaita energy. Kwa mfano, tumeambiwa mwenye kuswali swala ya jamaa ana thawabu 25. Hizi thawabu 25 sisi tukule zile biskuti za kula ama kiazi, ni daraja kubwa, baina ya moja mpaka nyingine ni daraja kubwa. Yaani ukiswali swala ya jamaa wanyanyuliwa.
Swali swala peke yako utakuwa imesihi swala, umeswali swala ya faradhi, lakini wewe huwezi kuwa sawa na ule mwenye kuswali jamaa. Lakini pamoja na yote, tukienda mbele nyuma, usimuone mwingine ambaye haswali jamaa ukaamua tayari wewe kwamba ule daraja yake chini kuliko mimi. Si wewe, yaani mtukulie mwingine, si wewe. Wewe mwenyewe ishushe, iweke chini katika daraja yako. Kipimo kiwe ni hicho, yani ukimwona mwandani wako ufanya mazuri zaidi, na nao huyu maskini mashallah amenishinda, lakini ikiwa wewe mwenyewe wewe jishushe, utaona Mungu atakupandisha. Sasa hizi ibada kwa mwenye kufanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupandisha kwa ajabu, kwa njia ya maajabu, kwa njia ambayo yeye mwenyewe ndiye mwenye uwezo. Tulitoa mifano usiku fulani, wale watoto wadogo kina Nabii Allah Isa alipokuwa kijana kitoto alikuwa akifanya mambo ya maajabu. Maryam bintu Imran mama yake alifanya mambo ya maajabu. Ahlul Bait wa Mtume Sayyidatina Fatima radhiallahu anha wa ardaha alifanya mambo ya ajabu, ndio Mtume akamwambia dhurriyatan ba'dhuha min ba'd, yaani mambo aliyofanya ya baraka ya ajabu. Alimwambia kawaida, wewe ni kizazi cha Maryam au ni kizazi cha Ibrahim. Kwa hivyo ni kwa sababu ule kijana kuanzia alipokuwa kijana kitoto alikuwa katika ibada. Hilo ni moja, na Mungu mwenyewe hufanya atakalo, lakini ule kijana tunene kutoka miaka 7 vile tulivyofundishwa na Mtume, wengine huwa ni kabla ya miaka 7 katika ibada. Ule mzazi wake humlazimisha kwenda msikitini, kila kwenda msikitini tena uswali jamaa, bila shaka zile daraja upanda, madhambi hawaandikiwi, lakini thawabu huandikiwa. Na ikiwa hawaandikiwi wao thawabu huandikiwa wale wasimamizi wao, ikiwa mwalimu ama ni wazazi ama ni wale majirani wema. Maana kuna wengine mahasidi katika majirani, kuna wengine Mungu amewaumba mahasidi, yani kwa kutuharibia tu nini, yani kijana yeye ni wake yeye alomzaa yeye, lakini kijana cha jirani huwa hafai hata kumuoa, za mbali, ukimwona hufa za hata akilini. Lakini Muislamu wa kweli au mwanadamu wa kweli ni kwamba kijana chake na ule kijana cha jirani yake hawana tofauti isipokuwa moja. Tofauti ni kwamba majukumu ya huyu yako kwangu, ya ule yako kwa babake ama kwa wazazi wake. Lakini kama ni mambo mengine yote, madhara punda yao mbio, akiwa ni kijana chako aliyoko atadhurika kufanya harakati, na ikiwa ni kijana cha jirani yako ama kijana wa mwanadamu mwandani wako, fanya vile vile ile harakati iliyokuwa uifanye kwa mwanao, uangalie na Mungu naye atakuata. Ni nukta muhimu tuzielewe, uhasidi tuwateni katika nafsi zetu, tuweni na ikhlas, tuweni na utumwa huu ambao tumeambiwa tuwe nao kwa Mola wetu, yaani tujidhalilishe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya ria wala kuonyesha mambo sampuli fulani ambayo Mungu hayafai. Kwa hivyo ibada ya nne ndio haya matendo haya, kwa mwenye kuyafanya basi min alfaizin. Na kuna wakati sasa, haya ndio nataka tuelewe vizuri. Kwa Imam Ghazali mpaka kumwambia huyu mwanafunzi wake kwamba katika hiyo elimu yako uliyosoma kuna nafasi ya kazi kuitumikia hiyo elimu. Hii ni kazi. Sayyidina Sufyan Thauri atuambia, man amila bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam, mwenye kutumia kile alichokiua. Sitosoma risala hapo, tusoma Safina, ukiyatumia yale, hata mwenye hicho kitabu amenena man amila biha ghaliban man arafaha wa amila biha, yani mengi yaliyoko hapa ndani mwenye kuyayua na akayatumia, narju lahu, tumtarajia huyo mtu min Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, ayakuna min ahli ilmi, ile risala ile ukiitumia, tukutarajia hao waliotunga hicho kitabu, yani tukutarajia awe ni katika watu wa elimu dhahira wa batina. Kwa hivyo hizi zote huwa wenyewe wamefahamishwa na Mola wao. Kwa hivyo mwenye kusoma Ar-Risalatul Jamia akaitumia ile Ar-Risalatul Jamia, mwenye kitabu anena kwamba mwenye kuyatumia haya na akayayua akayasoma kisha akayatumia, basi tumtarajia atapata elimu mbili. Elimu si moja, kuna elimu ya dhahir na ya batin. Na ya batin ndio ile ya nyoyo, ya kusafisha nyoyo na kuwa na ikhlasi na jamii na kuwa na ukweli katika muamala wako. Sasa mwenye kuitumikia hii elimu kwa mapema toka umri mdogo, Mwenyezi Mungu humpa mambo makubwa. Kawaida hiyo, ukichelewa kufanya ibada utapata Utakosa madamu ni ahadi imetolewa pia, lakini utakuwa sawa. Afanajalu almuslimina kalmujrimin, Mwenyezi Mungu atuambia, tuuliza big question mark, afanajalu almujrimina kalmuslimina kalmujrimin fama lakum kaifa tahkumun, ati tuwafanye wale waliotenda zema waliofanya mema tena kuanzia udogoni, yani kama wale waliofanya mabaya. Fama lakum kaifa tahkumun, munani nyinyi, yani kipimo chenu akili zenu ziko wapi? Hatuwezi, hatufanyi hivyo kwa sababu Mola si dhalim. Sasa hili jambo la ibada la vijana, kuna wazazi udharau, ambia si bado kali mwana, si bado kali kijana. Lakini tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 7 tuanze kuwafundisha na tuwaadhibu miaka 10. Sasa kijana chako wewe ana miaka 20, unaenda bado kali kijana, si wewe atakuwa lini mtu mzima na ana miaka 20, hata hujali. Kwa hivyo iwe hilo neno la unenalo la bado kali kijana ni adhabu tayari, waadhibiwa na utaadhibiwa psychological, utaadhibiwa physical, mwili wako, akili yako na maisha yako. Lakini tukibadilika tukakubali wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, na kijana akatiwa katika line miaka 7, mtume wangu kwa amri ya Mola wangu amenambia nikufundishe kuswali miaka 7, ikifika miaka 10 nikupige. Na pengine watu fikiria kupiga ni kuchukua gongo ama kuchukua bakora. Kuna mapigo mengine maovu zaidi kuliko haya. Kuna kijana kumpiga ndio akawa amepigika sawa. Kwa mfano, kijana apenda kuranga, apenda kutembea saa 10, pigo lako wewe leo ni kwamba utoki hapo, utaketi hapo madamu ukuswali swala ya dhuhuri, ama umechelewa kwenda msikitini umekosa jamaa, basi yeo utaketi hapa utoki. Hilo ni pigo kubwa zaidi hata kuliko kushika ufitu. Na pigo lingine, yeo chakula huli, na si kwamba huli hapo utakwenda kwa jirani, utaketi hapa hapa, uketi na ndaa uone ile adabu, kwa sababu adabu hizi tuliowekewa na hizi technical ndia mbalimbali ndio tufanya tukatengeza jamii. Kwa hivyo ile mabati yanao uzito wake, lakini tumeambiwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu abdan wada sauta fi yadihi fi baitihi au allaka sauta fi baitihi. Mtume muombea Mungu aswa yule mzazi mwenye kuweka kibati pale nyumbani, hata kama ni hadithi dhaifu, lakini iko. Mwenyezi Mungu amrehemu mtu anaweka kibati katika nyumba yake, lakini kile kibati iwe ni kama ramzi, ni kama ishara, signal ya kwamba mimi ukiasi utachukuliwa hatua kadhaa. Sana sana kupiga, lakini iwe ni tisho. Hata paka pia, wewe paka ucha sana kibati, afadhali ukishika simbo aweza asikimbie, lakini akikiona kibati tu ukimbia zaidi. Ajabu, ni kwa sababu ya dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani kama kutengeza tabia akhlaki kisaikolojia, ule utisho tu, lakini ikiwa umpiga kila siku shatamfanya sugu, atazoea, ataendelea hivyo. Kwa hivyo lazima tubadilikeni, lazima tutengezeni jamii. Tumeona ibada, kuna ya kumfikiria Mungu na matendo yake, kuna kuamiliana na mtu bila unafiki, na tumenena kuna na ibada ya utawadhu, ya kujiweka chini, usijipe kibri. Kisha ndo kuna ibada hii ambayo tumefahamu, na hii nayo ina uzito wake, ingawa zile nyingine ni bora zaidi, kubwa zaidi, lakini na hii ya kuswali, ya kufunga, ya kusoma ndio ushinda zote. Yaani katika matendo ya ibada kusoma zaidi. Tutoe mfano mmoja mzuri ambao tumetaiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watu udharau kwenye kusoma, kwani huona ni kitu tu normal. Mwanzo la kwanza, mtu akifa akiwa hakusoma dini, wewe motoni 100%. Mtu amekufa ni Muislamu, lakini hakusoma dini, yani hakufuatilia masomo ya dini, kwa hiyo motoni, nasome mpaka university, lakini madamu dini hakuisoma, yani hayui tauhidi, hayui fiqh, hayui akhlaq, tabia za muumini ama tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, waweza kwenda motoni. Kwa nini? Sababu tumeambiwa na Mola, fa'lam annahu la ilaha illa ana. Lazima ni amri kila mmoja amuyue Mola wake. Aiwa sifa saba zile za sifa 20, saba za Mungu za nini maani, kuna maanawia Huona, Mwenyezi Mungu husikia. Ule kijana akiinukia au wewe Muislamu akiinukia, awe na picha kamili. Ukijua kwamba serikali hukuamulika, utakuwa na hofu zaidi kuliko kujua kwamba mimi naweza kuishika. Kawaida hiyo binadamu. Sasa ukimwelewa Mungu kwamba hukuona hata ukaingia kwenye shimo, serikali hawezi kuone kwenye shimo, kama kuvuta bangi, kama ni kusita vitu, wazosionekana serikali, lakini Mungu akuona hata ungia popote. Kwa hivyo uziue hizi, ndio utapata picha kamili ya kumcha Mola wako na kumtii Mola wako. Sasa na Bwana Mtume atuambia talabul ilmi faridhatun ala al-atfal, kutafuta elimu si faradhi kwa vijana tu, ala kulli muslim, madamu mtu jiita Muislamu ni lazima, si khiari, lazima atafute elimu. Kutafuta elimu ni vipi? Ni hivi, madarasa kijana chako mpeke madarasa, ima ni kabla miaka 7, lakini isipite miaka 7, mpeke madarasa ya dini. Hatuneni masomoni tu, madarasa ya dini. Akishakufika miaka 15, si kazi yako tena wewe mzazi, ni yake mwenyewe. Sasa yao yeye mwenyewe aambiwa direct kwamba lazima utafute elimu. Akinena sina time, utakwenda kujibu wewe mwenyewe sasa maswala. Mimi wakati wangu kama mzazi nilimaliza na wajibu wangu nilitekeleza. Sasa kuna watu watafanya ibada, zitakuwa ibada zao haziswihi kwa miaka 60, Mtume atuambia sallallahu alaihi wasallam. Na umri wetu nafikiri aghlabia sasa yao mwisho miaka 60 mpaka 70 wengi. Sasa Mtume atuambia henda akaswali mtu miaka 60 asiandikiwe swala hata siku moja. Hadithi sahihi, kina Albani amejaribu kuidhoofisha, lakini ni hadithi sahihi. Henda mtu akaswali miaka 60 asiandikiwe swala hata siku moja. Ina maana hatekelezi, hajui namna kutawadhi, hajui namna ya kuswali. Ama watu hufanya na mimi ndio kufanya tu, yaani watu wanakwenda pale msikitini, Allahu Akbar, na yeye kaina Allahu Akbar, lakini hajui maana Allahu Akbar. Mwingine taadhini tanena Allahu Akbar, je, atapata thawabu, atapata madhambi? Madhambi, kwa sababu akbari ngoma hii tunayopiga Allahu Akbar Kiarabu. Sasa uadhini Allahu Akbar, yani Mungu ni ngoma. Kwa hivyo sasa malaika sidhani kama watakuwa umuombe istighfar, lakini Allahu Akbar Mola ni mkubwa ikati. Kisha ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yani kuna wengine hii Allahu Akbar mwanzo huivuta ile hamza Allahu Akbar, yani huuliza je, Mungu ni mkubwa? Sababu hukusoma, lakini hapo kwenye risala Jamia Allah, na watu nafikiri tuwasikia wengine wakitamka hivyo Allahu Akbar, je, Mungu ni mkubwa? Sasa wewe tayari yeye mwenyewe ana mushkili, yeye mwenyewe si Muislamu na hana habari. Miaka 60 unena hivyo, hayaandikiwa thawabu hata siku moja, na siku zote huandikiwa madhambi. Kwa ufupi, kutafuta elimu ni faradhi, elimu ya dini, na haswa tusome vitabu hizi toto mwanzo tuzielewe, kisha tukienda huko juu tukazitumia hizi, Mola Subhanahu wa Ta'ala hutufungulia milango ya ndani, na tukidharau haya tutadharauliwa. Wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, Mola atuambia musiwe katika wale walioghafilika wakadharau, na Mola atawaata maisha yao, atawatengezea na adhabu kaburini watapata, wa fil akhirati walahum fil akhirati adhabun alim, kisha kuna na adhabu kubwa kule akhera. Kwa ufupi ni kwamba dini yetu ni dini ya huja, ni huja logical, mantikia, ni huja ya kiakili, ni dini yaenda na akili, ni dini yaenda na elimu. Mtu yoyote mwenye kutaka kuinasibisha na dini yetu bila ya elimu hatakubaliwa. Wa fil akhirati min alkhasirin. Mwenyezi Mungu atuambia waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yote mwenye kupuuza yale maamrisho yangu, dhikri ni maamrisho yangu. Waman a'rada an dhikri, nimewaambia wasome hawasomi, ati hawana time. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha. Mola ametuuliza kwenye Qur'an, kila kitu Mola ametuambia, kwani nyinyi mwadhania mmeumbwa kwa upuuzi tu hapa duniani? Wa annakum ilaina la turjaun. Si una time hapa duniani? Una time, yani uko busy tu bwana mkubwa, una wakati hata dakika nusu saa Ya kwenda kupiga goti kwa yule aliyokushinda ile elimu, hata kama ni mdogo wako, uketi akusomeshe upate kumwabudu Mola wako. Ukamwambia Mola, tulikuwa tumeghafilika siku ya Kiyama, lakini wala tahina manas, wakati huo wakati muda ushapita, hakuna tena muda wa kurekebisha. Kwa hivyo Imam Ghazali katika kitabu chake amemuhusia huyu mwanawe aliosoma elimu nyingi, akamwambia ibada yahitajika iwe na nafasi yake na dori yake, na tumenena kwamba ibada bila elimu haikubaliwi. Waman arada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka, mwenye kupuuza kuniua mimi au kunisoma mimi au kufuata maamrisho yangu, fa inna lahu maishatan dhanka, atapata maisha ya kisongo. Dhanka ya kisongo. Mapesa aweza kuwa nayo tele, lakini hana raha. Aweza kuwa na afia, aweza kumpiga mtu ngumi akamuua hapo hapo, lakini hana raha. Aweza kuwa na sauti katika nchi ama katika mui, lakini haimnufaishi lolote. Tuwaona ambao kwamba watu wote wabakura wao, lakini hupokonywa ule utawala na mengi na mengi. Hiyo mifano ya dhahir tu. Wanahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, tutamfufua akiwa tombo, akiwa kipofu, asokuwa na adabu huyu mwanadamu. Qala ya rabbi lima hashartani a'ma, siku ya Kiyama atafufuliwa kipofu, kusoma dini mwenyewe kwa hamu yake ni ulimwengu tu na mipira. Qala rabbi lima hashartani a'ma, kwa nini mbona umenifufua kipofu? Kusokuwa na adabu wewe. Hata umuuliza Mungu, lima hashartani a'ma, mbona umenifufua kipofu? Wakati kuntu basira, mimi nilikuwa na mato kule duniani. Yani yeye hufikiria vile alivyo yeye, basi na Mola wake na alivyo hivyo. Pengine Mungu umesahau wewe, mimi nilikuwa na mato yangu, lakini yeye umenifufua kipofu, pengine umesahau uniregeshea mato. Subhanallah. Qala kadhalika, yani tumekufanya hivyo, atatka ayatuna, uliiliwa na maamrisho yetu, ukaambiwa usome, umuiwe Mola, usiketi tu kalala na upuuzi na tamaa ya ulimwengu. Fanasita, ukaziata. Kadhalika leo tunsa, yani Mwenyezi Mungu hachoki kujibu huja kwa huja, ama upuuzi kwa huja. Huyu alikuwa amesahau kwamba alomuumba akampa hayo mato ni Mola, ndo akakwambia mimi niko busy bwana, mimi sina time tena. Yani huudhi wengine maneno yao, mimi niko busy bwana na life, angalia life ya future ya watoto. Hana habari kwamba hiyo life ya watoto pia huivunda na yake mwenyewe pia huivunda, kwa sababu hataki kusoma dini. Sasa Mola atamwambia siku ya Kiyama, ile bizi yako, zile kunde zako ulizokuwa nazo ukizikimbilia masaa 24 ukanisahau mimi, wakadhalika leo tunsa. Na yeo na wewe umeatwa, uliata kusoma dini, uliata kufuatilia ibada yangu mimi, uliata kufanya ya jamii, ya kunufaisha jamii, ukayasahau. Na wewe yeo ndio umeatwa kuregeshewa mato, kwa sababu ile mato ulikuwa umepewa. Ukimwona punda uyao kumpiga kijana, hata mzee wake si Muislamu, mtu wake ambaye ni Muislamu, kuna kijana kitoto haandikiwa madhambi, punda uyao mbio, lakini kwa sababu si kijana chako, kwa sababu si kijana cha familia yako, uko tayari wewe hata gongo ile kijana, kwa sababu pengine utatoa habari kwa ile kijana chenu ni nini, hata alikuumia. Ni kweli nawe Mungu atakurehemu. Man la yarham la yurham, asokuwa na huruma kwa wanadamu, kwa miti, kwa hayawani, na yeye Mola hatamrehemu. Yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa, waheremuni hao walioko chini katika dunia hii ya unyonge, na yule mwenye utukufu atawarehemu kwa man fis samaa, si mbinguni kule. Yani man fis samaa ya samaa ni kitu chochote kitukufu kitakatifu. Kwa hivyo wahurumieni walioko hawa wanyonge, na yule mwenye nguvu atawahurumia, ndio maana yake. Sasa yote haya ni mambo ambayo lazima tuyayue na tuyatumie, ndio wasia wa Al-Imam Ghazali. Sasa ataambiwa kadhalika atatka ayatuna, tulikuletea maamrisho yetu, tulikuambia ufanye hivi na vile, uwatelele, fanasita, ukayaata, ukayasahau, uko busy. Kadhalika leo tunsa. Hii ndio picha ya dini yetu ya Uislamu wetu iliyotuamrisha. Kwa hivyo ibada ni kila ambalo litakuwa ni manufaa kwako wewe, kwa jamii yako na kwa wanadamu ndani wako, bali mpaka kwa hayawani. Tumeambiwa fi kulli dhati kabidin harrin ajr, Atakaofanya mawili, anaweza kufanya biashara akapata na thawabu na wanadamu wake, maanake kila ukiwahurumia wale hayawani, ukiweza kuwahurumia hayawani si kwa maslaha yako mwenyewe binafsi tu, basi wapanda daraja. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alianza kutunga mbuzi, kana yara ghanam, alikuwa akifunga mbuzi, kufunga hayawani. Pia mafundisho hayo istidrajia technical za kupanda daraja. Ndio maana Mtume akimwona kijana hulia swala yake, swala hii swala. Ndio tumeenda kuna mambo mengine wengi hawaelewi. Mtume akiswali huwa ni khushui katika hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini siku moja alimsikia kijana hulia. Tena nukta muhimu, Mtume alimsikia kijana hulia, akaifanya mukhtasari ile swala, akipiga salamu ndo akanena Mtume, mimi mara nyingine huwa nataka kuirefusha swala, lakini husikia kijana hulia, moyo wangu hauwezi kustahimili. Sio ni hasidi. Kuna wengine mnaki, nyinyi kwa nini kuweka vijana kwa msikitini? Subhanallah. Yaani kama ingekuwa kijana chako wewe ingekuwa haina shida wako wewe, lakini kwa sababu huyu babake au mamake ni maskini, ni madhaifu, hafai kuwe. Wao vijana watatia najisi, watatia mikoyo, watatia nini, wale wako malaika ya. Kwa hivyo wazinu bil qistas mustaqim, pimeni kwa mizani ya uadilifu, tupime kwa mizani ya uadilifu, tuwahurumie wanadamu ndani wetu, tuwapende majirani zetu, sawa wakiwa Waislamu, sawa wakiwa sio Waislamu. Hapa inshallah taala leo tutakoma, tutafute na wale masimba wengine, tutapata wengine pia inshallah. Kama kuna maswala, kuna ushauri pia, kuna habari, kuna mashehe hapa watupe ushauri zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.